Januari mwaka huu, supermodel wa Uingereza Naomi Campbell alitangazwa kupewa ubalozi wa utalii nchini Kenya. Uteuzi huo hakupewa hivi hivi tu. Naomi ambaye ana zaidi ya miaka 35 kwenye ulimbwende, ana makazi yake huko Malindi, Kenya, aliyoyanunua miaka 20 iliyopita. Si makazi ya kawaida, ni villa ya kifahari inayotazamana na bahari ya Hindi ambako huenda kupumzika pindi anapohitaji kufanya hivyo baada ya mizunguko yake mingi duniani. Asipokuwa London anakoishi au New York makazi yake ya pili, basi Naomi hupigwa na upepo mwanana wa bahari ya Hindi huko Malindi. Ni sehemu tulivu sana. Naomi ameielezea villa yake kwenye mahojiano na jarida la Architectural Digest lililomfungia safari hadi Malindi. Hutaki hata kuwa kwenye simu, haujaribu kutafuta runinga, unataka tu kusoma na kuwa mwenyewe. Ni vizuri kuwa tu na ukimya na sauti za crickets. Kwa mara ya kwanza Naomi alitembelea Malindi miaka ya 90 na kurejea tena miaka michache baadaye akiwa na rafiki yake wa muda mrefu ambaye ni mmiliki wa resort hii ya kifahari ya Kenya yenye makazi binafsi yakiwemo yake mwenyewe Naomi. Ukitumia saa moja tu kwa ndege toka Nairobi, Malindi kwa miaka mingi imekuwa mwenyeji wa ndege nyingi ndogo za Italia. Wenyeji wote wanazungumza Kiitaliano, anasema Naomi. Ni kama Italia ndogo ya Afrika Mashariki. Bwawa la kuogelea lenye maji ya chumvi linatoka nje toka katikati ya sebule ya villa yake ambayo ni sehemu mwafaka kwake kuoga asubuhi. Kama zilivyo villa nyingi kwenye pwani ya bahari ya Hindi, yake pia imeezekwa kwa makuti. Samani zilizomo ndani ya villa yake amezitoa katika nchi mbalimbali zikiwemo Morocco na Senegal. Hata hivyo, nyingi zaidi anasema zimechongwa hapo hapo Malindi. Naomi anaipenda sana Afrika Mashariki na anasema hupenda kuja Julai ambapo huenda mbugani pia. Inapendeza kwenda Julai, anasema. Wanyama wote huvuka kutoka Kenya kwenda Tanzania na unaona kila kitu. Inastaajabisha, ni kama unaangalia National Geographic ikija katika maisha mbele ya uso wako. Siku hizi Naomi anatumia jina lake kuzipigania nchi zote 54 za Afrika. Nalipenda bara lote la Afrika. Hakuna nchi moja ninayoipenda zaidi kuliko zingine. Nataka nieleweke, anasema. Kila sehemu ina kitu chake cha maajabu.